Habari community ya Pi, habari ya jioni. Bila shaka tu wazima. Binafsi namshukuru Mola ni mzima wa afya. Kuna jambo nataka nilitolee ufafanuzi kidogo, kwa sababu mimi ndio niliolianzisha, lakini naona kulianzisha kwake linaweza likaleta sintofahamu labda. Katika voice note yangu ya jana, kama sijakosea, nilisema kunaye mtu amejitolea kuwanunulia watu Pi kwa price ndogo, yule ambaye hana uwezo wa kununua kwa shilingi 30,000 kupitia kipengele cha buy kwenye wallet zetu, yani kupitia on-ramps, kwa sababu pale kuna limitation ya maximum and minimum. Kiwango cha chini kabisa cha T shillings kununua Pi ni shilingi 30,000. 30,000 kuitamka ni ndogo sana, lakini kiuhalisia wa maisha yetu 30,000 ni kubwa sana, inatushughulisha kuipata kutokana na kipato chetu sisi wengi wa Tanzania. Kwa hiyo yuko mtu ambaye akaliona hilo akaona bora niwe nijitolee kuwahudumia Watanzania wenzangu, baada ya kupitia on-ramps nitatumia exchanges mbalimbali ikiwemo OKX, Bitget, Gate.io, kutumia zile exchange ambazo zimepass KYB kuwanunulia watu Pi. Kule unao uwezo ukajipangia wewe mwenyewe kiwango cha chini ukanunua kuanzia Pi 1, 2, 3 kutokana na dola ulizo kuwepo nazo, ukaweza kuihamisha katika address wallet ya Pi browser. Kwa hiyo nilipenda wazo lake, japo hakuli publish humu. Nipo katika grupu lake moja na nipo naye katika magrupu mengine, nimeona akilitangaza hilo kwenye magrupu mengine ambayo tupo mimi na yeye. Kwa wazo lake ni likanivutia, nikaona hii kazi kwa sababu yeye tayari ameshaianza, basi nimwachie yeye aifanyaje, aifanye, kwa sababu si kila kitu lazima ufanye wewe kama unakifahamu. Yaani si kila kitu kwa sababu unafahamu pioneer mdogo lazima nikikomae nacho mimi. Hapana, tugawane majukumu. Huyu akifanya jukumu hili, mwingine anafanya jukumu lile. Baada ya watu kunifuata inbox, wengine wakanipigia simu wakisema niwanunulie Pi kwa sababu wamesema mimi nawanunulia Pi. Nikamwambia hapana, yupo mtu, tupe basi namba yake. Nikaona isiwe vibaya nimlete. Kwa hiyo nimeona kwa sababu na yeye amesema na mimi naweza hilo swala, basi nimpasishe na yeye, na kama kuna mwingine naye anaweza kufanya hilo, basi awasaidie hawa wenzetu. Lengo sasa ni kukusaidia wewe mwenye 3,000 yako, 2,000 yako, 5,000 yako, kutokusubiria upate 30,000, basi upate Pi kwa hiyo hiyo 5,000 yako. Wapo watu hapo nyuma wako humu kwenye group walishanitumia miamala nikawanunulia Pi zao 15,000, mtu ana 10,000 anatuma, namtumia Pi yake. Sasa nilivyoona mtu anaifanya sasa hili kama sehemu ya yeye kuwasaidia wenzake, nikaona nisiwe mchoyo, nimpasishe mtu aendeleze ile kazi yake ambayo ameianzisha, tusiingiliane. Umenifahamu? Sasa swala la kununua Pi, kununuliwa wewe Pi, linaweza likafungua ule mlango wa ubinafsi, yani ni faragha, ikaufungua ule mlango wa faragha, kwa sababu si kila mtu humu kwenye group atataka aonekane amenunua Pi za shilingi 3,000, za shilingi 5,000, za 100,000, za milioni. Si kila mtu atataka kuonekana. Kwa hiyo ataona ni bora nimfuate mtu wapi inbox, kama watu walivyokuwa wananifuata inbox, kiongozi, naomba nikutumie pesa uninunulie Pi. Kwa hiyo hili nikaliruhusu au naliruhusu kama haujaipata hiyo ruhusa, na ili naliruhusu rasmi kumfuata hawa watu wawili niliowafuata inbox, bwana, nimeelekezwa na Mziray, nimeelekezwa na Pioneer mdogo, 3,000 yangu hii, 20,000 yangu hii, 30,000 yangu hii, uninunulie nini? Pi. Mpe address wallet, atakununulia Pi, mtamalizana huko. NB, kama Core Team walivyoweka ile ya ziada, walivyoweka angalizo, walivyoweka onyo kuhusiana na hawa third parties. Kweli wameintegrate na mifumo ya Pi hawa exchanges, hawa banks kweli wameintegrate na mfumo wa Pi, wameingia partner na Core Team, lakini wakatoa angalizo Core Team kwamba ukimiss Pi yako baada ya wewe kufanya withdraw transaction kutoka katika wallet yako ya Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, Halo Pesa kumpa Banxa, halafu haukuipata Pi yako katika wallet, please contact na Banxa, contact na Testify. Usije ukarudi kwa Core Team kwamba nimefanya muamala sikupewa nini Pi yangu. Kwa bado Core Team wakimaanisha uangalizo binafsi ni juu yako wewe, umakini ni juu yako wewe. Ijapokuwa hawa wameingia ule ubia partners, wameingia ubia na Core Team kwa ajili ya kuwatolea huduma pioneers kwa mfumo wa Core Team. Lakini changamoto itakayotokea hapo katikati ni baina ya Pioneer na Onramps. Kwa na mimi naomba ni copy nikupestie wewe Pioneer ambaye unataka kununua Pi, umemfuata mtu inbox, basi yale ya inbox ni baina yako wewe na huyo bwana, hayatomhusu Pioneer mdogo. Kama utakuwa una wasiwasi, basi achana na hilo swala. Mimi nilichofanya ni kutaka kuwasaidieni. Kwa lolote takalotokea, hilo ni la kwako binafsi. Ijapokuwa hawa wawili tayari nimeshaongea nao inbox na nikawaomba na wakakubaliana kwamba uhalali, wakakubaliana kwamba ile niseme nini, sijui nini, uaminifu ni kipaumbele. Kwa hiyo nikaona niwataje kwa sababu tayari nimeshaongea nao inbox. Ndio kama vile Core Team wameshaingia partner hawa watu. Sio kwamba mimi siwezi kulifanya hilo, kwa sababu tayari hawa wameshaona wanaweza, basi tuwape wao wafanye. Lakini hili nimewahi kulitaka kufahamu wewe binafsi kile ambacho mwenzako anakifahamu alafu wewe ukifahamu, mwenzako anachokijua lakini wewe hukijui, kwamba ni kwa nini Pioneer mdogo anaweza kutumia Binance, anaweza kutumia OKX, anaweza kutumia hizi exchanges alafu mimi siwezi, ni kwa nini? Taka kufahamu, jifunze. Kuna mmoja nilimjibu humu, kama sijakosea ni Frank Ulomi, alivyokuwa anataka kununuliwa Pi, nikamwambia a, kwanza jifunze kuifahamu hiyo OKX ni nini na inafanyaje kazi, uweze kujinunulia wewe mwenyewe. Sasa kwa sababu hautaki kujinunulia, kufahamu, kuwa na elimu kuhusiana na hizo exchanges, basi pia msaada haufungwi, msaada bado upo. Lengo ni kutaka kusaidiana pioneers wenzetu. Kwa hiyo wapo ambao watu watakusaidia. Ipo hivi kule katika masoko ya exchanges, kuinunua Pi, ili uipate Pi katika soko la exchange ni lazima uwe na USDT. Unaipataje USDT? USDT unaweza ukaipata kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni kuibadilisha sarafu yako uliyokuwepo nayo kuwa USDT. Mathalani kwenye exchange unayo Bitcoin, unayo Ethereum, unayo Solana, unayo Doge, unayo Toncoin, unayo sijui coin nini hizo XRP unazo. Unaweza ukaibadilisha ikawa Pi au ukaibadilisha ikawa USDT. Kwa njia ya kwanza kupata Pi ni kuibadilisha sarafu yako nyingine ndani ya exchange kuwa Pi.
Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kununua USDT kutoka katika wale mawakala, na wale mawakala unamtumia pesa, yeye anakupa USDT. Sasa ili uipate USDT inabidi utoe pesa kwenye Tigo Pesa yako, kwenye Halo Pesa, kwenye Airtel kumpa wakala. Yule wakala atakupa yeye namba yake ya lipa namba au atakupa namba yake ya wakala. Kama ni Tigo Pesa atakupa namba ya wakala wa Tigo Pesa. Unataka kununua USDT za T shillings 30,000. Kwa hiyo utamtumia yule merchant 30,000. Unapomtumia 30,000 wewe utakatwa makato yale yale halisi unakatwa kwenye kutoa Tigo Pesa kwa wakala wa kawaida. Mfano 30,000 unaweza ukakatwa 2,100 kadhaa. Kwa wewe unataka ununuliwe Pi sasa. Nataka niliweke wazi. Unataka ununuliwe Pi na huyo bwana Solar Products Dealers au ununuliwe na William au ununuliwe na mwingine atakayejitolea, mathalan Sanga akununulie Pi ukampa shilingi 20,000. 20,000 yeye atakatwa sijui 2,000 kama sijakosea, au 1,800, ni 2,100 kadhaa, au 2,000, tujalie tu ni 2,000. Kwa hiyo kama atakatwa 2,000 kwenye 20,000, jua hapo sio 20,000 tena, itakuwa ni 18,000. Kwa kama ni 18,000, jua sasa, je, ile 18,000 ile 20,000 aliyomtumia yeye akiinunulia USDT atakatwa shilingi ngapi? 2,000. Akikatwa 2,000 inamaanisha kwamba nitakuwa ni sawasawa amepokea 18,000. 18,000 ukiconvert unapata USDT ngapi? Si ndivyo? Ambayo 2,000 ukisema uinunulie Pi unajua ni karibia Pi mbili na ni karibia Pi mbili na. Kwa hiyo kama 20,000 ulikuwa upate Pi 20, jua sio Pi 20 tena, ni Pi 18 hizo. Tena sio 18, ni 17 na, kwa sababu atakatwa 2,000 na. Kwa ile 2,000 ni sawasawa na Pi mbili na. Bado akikutumia wewe atakatwa gas fee ambayo ni 0, labda 0.0 kadhaa. Sasa ile 0.0 kadhaa ni Pi atakatwa. Kama atakatwa hiyo, basi ujua usipige mahesabu wewe Pioneer kwamba 20,000 ninapata Pi ngapi. Pi moja ni sawasawa na 0.3. Utaanza kuconvert 0.3 ni dola hiyo. Je, 20,000 kwa rate ya sasa hivi napata dola ngapi? Ukipiga mahesabu hayo utaona unadhulumiwa, utaona unatapeliwa, kwa sababu ule unaomtumia wewe haumtumii USDT, unamtumia T shillings, na yeye ataitoa ile T shillings kumpa wakala, wakala naye yeye atakatwa kwenye akaunti yake ya Tigo Pesa au ya M. Nitakapoinunua USDT kwa wakala nitakatwa 300 kwa shilingi 1,000 yako labda. Nikikatwa 350, ujue hapo itakayoingia kwenye wallet yangu sio 2,000, sio 1,000 tena, ni 750. Sasa ile 750 nikinunua Pi, unaweza usipate Pi moja. Wewe umetuma 1,000 ili upate Pi moja, lakini hautopata Pi moja kwa sababu mimi nitakatwa kwenye zile transaction. Hilo pia nataka niliweke wazi ili usije ukapigia mahesabu 30,000 yako utakaomtumia mtu akununulie Pi, basi utasema natakiwa nipate Pi 30. Hiyo nimetoa angalizo tu. Kikubwa zaidi, jifunze kutumia exchange ili ujinunulie mwenyewe. Kwa hiyo nikiwa namaanisha sasa zile conversation tena za inbox kwamba wanaotaka kununulia Pi waje inbox, sitisha hizo message kwa sababu tayari ujumbe mimi nimeshawapa na nimeshawatambulisha Pioneer kwako. Kwa hiyo subiria tu mtu akufuate inbox, au ni hata humu kwenye group amesema jamani, nataka kununuliwa Pi, ndio ujitokeze au mfuate inbox. Huyo mtu atakayesema unataka ununulie Pi mfuate inbox. Kwa hizi conversation tena zisiwepo humu kwenye group. Tumeelewana? Tumeelewana? Je, tumeelewana? Nimeliweka sawa? Basi karibuni.